Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni muda nilikujulisha kuhusiana na show ya Harmonize ambayo alitangaza hivi karibuni kwamba kutakuwa na bonge moja la show kubwa kabisa Afrika Mashariki, ambayo hii show itahusisha magiants wote ambao tunawafahamu katika kiwanda cha burudani, nikimaanisha kutoka maeneo tofauti tofauti ya Afrika, huku yeye mwenyewe akisisitiza kwamba all Africa ni together. Sasa guess what, mchongo ni Tabata, ndio waliopata bahati ya kufungua show hiyo. Maajabu walioyafanya Harmonize hakika ni mapinduzi makubwa sana katika kiwanda cha burudani. Vipi mwanadada Anjella? Najua ni wengi hawakutarajia na hawajawahi kumuona akishusha mauno ya kutosha. Sasa Tabata ni moja kati ya watu ambao wamebahatika kupita kawaida. Siku hizi kwa Dar es Salaam, seriously, ukizungumzia bata, of course tukiitoa Sinza, miongoni mwa maeneo ambayo utayazungumzia saizi kwa ulaji wa bata basi ni Tabata, kuanzia Barakuda, ukienda shule yenyewe, mpaka Segerea wengine wanaenda kula bata kwa sababu kuna maeneo ya vyakula mazuri kabisa kule. Lakini ukienda Magengeni, Liwiti, hapa kote ni maeneo ambayo kwa ujumla watu wengi wa jiji la Dar es Salaam Tabata wanaihusudu. Bima ndo usiseme, ni maeneo ambayo yamechangamka kupita kawaida. Sasa Harmonize na ameamua wape baraka Tabata kwa sababu ni miongoni mwa maeneo ambayo kwa ujumla ama kwa lugha nyepesi bata huwa linatafunwa. Imekuwaje na ni show hiyo imepigwaje Tabata? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi kabisa nikikujulisha kilicho happen Tabata na lini kinakuwa kinaendelea maeneo gani na ni nchi gani ama wasanii kutoka mataifa gani ambao wameshiriki katika hiyo show. Ungana nami sambamba kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini kama bado hujasubscribe bonyeza maandishi yameandikwa subscribe kisha gusa alama kengele itakayokujia. Bwana, ukipita katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize nadhani utakuwa unakumbuka siku za hivi karibuni aliweka tangazo juu ya moja kati ya show kubwa kabisa ambayo aliita ni Afro East Carnival, ambayo itakuwa na mkutaniko ama ukutanaji wa wasanii kibao tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti ya Afrika ambao alisema watashare jukwaa moja. Sasa Harmonize tena ameamua kutujulisha na kuandika tena kuweka tangazo lile lile, ila likiwa na utofauti kwamba saizi kaweka venue kwamba ni Afro East Carnival Tabata shule. Yes, ambako anasema nomo itakuwa ni shilingi 5,000, VIP 50,000, VVIP 100,000, ambayo itakuwa ni tarehe 5 March 2022 kuanzia mida ya saa 12, kuanzia saa 6 jioni, kwa sababu ameandika hapa 12 PM till late, mpaka baadaye kabisa. Sasa akasindikiza na bonge moja la caption. Sasa hapa ndipo ambapo sintofahamu imekuja kufunguliwa, imekuja kuwekwa wazi, ndipo Anjella naye kaeleza hisia zake zote juu ya hilo bonge moja la show. Amesema Tabata, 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 ukweli usiofichika kwamba mmeweza kuipindua na kuupindua mchezo kabisa, haswa linapokuja swala la burudani. Akaweka alama ya kunyosha mikono. Anasema ni wazi kwamba jiji zima la Dar es Salaam nao linapokuja swala la kujiachia, basi kila mtu anaiwaza Tabata. Kwa heshima hiyo mliojengea, basi na sisi kama Konde Gang, chama lenu, maana anajitaga Konde Gang, chama la wana, tumeupitisha uwanja wa Tabata shule kuwa ndio uwanja utakaofanyika tukio hili la kihistoria Afro East Carnival tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022. Kaa karibu nami kujua viingilio ni kiasi gani. La bing lineup 3 za wasanii, sema big lineup 3 za wasanii tofauti tofauti kutoka hapa nyumbani, Afrika Mashariki na mataifa mengine. Akatag baadhi ya flags, bendera ambazo nchi zitahusika. Akaweka Tanzania, akaweka Kenya, akaweka Uganda, akaweka Rwanda, kukawa na Congo, yes, kukawa na Afrika ya Kusini, kuna bendera pia ya Ya Burundi hapa, lakini pia kuna bendera ya nchi ya Ethiopia. So ni namna gani hawa ni watu kibao ambao wataalikwa, alafu akasema let's go. So Afro East hii ni bonge moja la carnival, bonge moja la show. Eddy Kenzo ni miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika ambao wanamiliki tuzo pia ya msanii bora wa Afrika. Pia huyu jamaa ana tuzo ya MTV huyu mwamba, lakini pia ana tuzo ya BET. Ameweka alama ya fire kwamba hii itakuwa ni bonge moja la hookup ambayo kiuhalisia itakutanisha mastaa kibao kutoka nchi tofauti tofauti na nchi kibao. The Classic anasema Tabata, bata lilipoanzia kuna watu kibao wameacha comments zao ni kwa namna gani ambavyo watakuwa tayari kupanda katika jukwaa hilo. Moja kati ya watu hao wakubwa ambao wameandika ni Angela. Yes, yeye kazungumza wazi kabisa kwamba hatosubiri kwa sababu boss ameshatamka, anamuitaga bro, yeye ni nani apinge, so yuko tayari. Na nikukumbushe tu kwamba hivi karibuni pia Harmonize alimsend Killy Kenya kwa ajili ya media tour ambako alitua Nairobi, yes, na kufanya baadhi ya vipindi katika radio tofauti tofauti, ikiwa ni moja kati ya hatua yake huko nchini Kenya, ikiwa ni sehemu ya kumtangaza Killy kwa sasa. Of course Harmonize ameamua kuipeleka Konde Music Worldwide katika muktasari ama tuseme katika muktadha mkubwa kabisa wa Afrika Mashariki. Katika ukurasa wake wenye followers zaidi ya milioni 7.9, huku pia akiwa na followers 305, akiwa follow watu 305. Tukumbuke alifollow mtu mmoja tu, baadaye akaanza kuwarudisha na post 4000 karibia 528. Harmonize ametumia ukurasa wake huo wa Instagram katika kipindi hiki cha karibuni pia kutangaza zaidi wimbo wake Mwaka Wangu, lakini pia kutangaza moja kati ya kazi za Killy ambazo amesema zitarejea hivi karibuni, maana video yake ilidukuliwa ama iliondolewa katika ukurasa wa mtandao wa YouTube ambao amesema muda si mrefu unarejea, lakini pia bado umetumika kutangaza kazi nzuri kabisa ya Chidi ambayo inaitwa Ndoa, bonge moja la goma ambayo imetangazwa vya kutosha na vizuri kabisa. So hii ni sehemu ambayo tayari Harmonize anaendelea kushare na watu wake. Anasema Januari ndo tumeimaliza hivyo, hakutokuwa na Januari nyingine 2022. Hujachelewa, weka malengo yako sasa. Ukipatacho kidogo limbikiza uweze timiza malengo yako. Oyae, haina kufeli, mwaka wako ndio huu. Na akaweka mwaka wangu hashtag, afu akasema link iko hapo kwenye bio. So utakuja ni sehemu ambayo anaendelea kupromo ngoma yake ambayo imepokelewa vema sana mtaani. Lakini pia ukipita katika Insta story yake ni Konde Gang Headquarters ambako kunaonyesha mjengo mmoja matata kabisa, maeneo ambayo kiuhalisia kuna mazingira ambayo ni rafiki na ya kutisha kabisa, bonge moja la eneo, palace moja matata. Alafu pia akaweka akamtagi bwana Mtanga, Mtangalile ni kama support moja hapo kubwa kabisa kwa comedian huyo ambaye yeye anamuelewa. So wengine pia ni shangwe kubwa ambalo vijana walikuwa wanafurahia ndani ya gari wakifurahia goma kutoka Konde Music Worldwide. Nini maoni yako juu ya show kubwa kabisa ambayo itakutanisha wasanii wakubwa wa Afrika Mashariki lakini pia na mataifa mengine ya Afrika? Dondosha comment yako hapo nami nitaishi nayo moja kwa moja kadri vile ambavyo wewe utakuwa umeiandika. Usisahau kusubscribe na turn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.